Mimi binafsi nikimuanalyze Luis Miquissone, kwanza nakiri kwamba ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Yaani Miquissone ana uwezo mkubwa, lakini kiwango ambacho Miquissone amekionyesha baada ya kurejeshwa kutoka Ahly kimekuja tu kusimenti baadhi ya matatizo ambayo viongozi wa Simba wamekuwa nayo. Nadhani Simba walimsajili Luis Miquissone kwa sababu za kihistoria, hawakutumia sababu za kiisimu. Yaani hawakuangalia current performance wise kwamba Luis anafanya nini Ahly ama Luis anafanya nini pale ambapo ametolewa kwenda kwa mkopo. Walichoangalia ni kile ambacho Luis alikifanya akiwa UD Songo na Luis alichokifanya wakiwa na kumbukumbu ya furaha aliyowapa wakati anacheza Simba. So mimi Luis na rafiki yangu, ni mwanangu, lakini naamini hata yeye haya maamuzi atakuwa anaona ni fair kabisa, kwa sababu uwanjani hajaonesha, na pengine inawezekana akawa anajilaumu kwamba kwa muda ambao hajacheza, kukaa nje kwa muda mrefu, inawezekana kumeshusha kiwango cha Luis Miquissone, lakini amenufaika kwenye masuala ya maslahi na maisha yake binafsi. Lakini maamuzi ambayo ameyafanya Simba ya kuto kumwongezea mkataba ni maamuzi sahihi, kwa sababu hajaonesha uwanjani, lakini wamesahihisha makosa yao wenyewe. Yaani Simba wamemeza matapishi yao wenyewe walioyatapika kwenye kumrudisha Miquissone kutoka Ahly kumrejesha Simba, wakati mchezaji ambaye alikuwa hachezi, lakini vile vile walikuwa hawajafanya research ya kutosha kuona kama angekwenda kuwasaidia. Nadhani magumu walikuwa wanapitia, uzima pia kelele za kwenu wachambuzi, mlikuwa mnasema oh, Simba ya Chama Miquissone ilikuwa ya moto. Kwa hiyo baada ya kurudisha Chama wakataka wamrudishe na Miquissone, warudishe warejee kwenye moto wao.
Sasa unajua kwa nini Simba walifanya vile? Simba walishakuwa na historia ya kuwa na wachezaji ambao wanacheza vizuri kwenye timu yao, lakini wakaenda kucheza kwenye timu zingine wakawa wanashindwa kuonyesha ubora na wakarejea tena Simba wakacheza vizuri. Safari ya Emmanuel Okwi, mimi nakumbuka kuna nyakati Okwi alikuwa anacheza Simba, anaenda kucheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania, haoneshi ubora. Lakini pia kuna nyakati Emmanuel Okwi alicheza kwenye kikosi cha Yanga lakini bado hakuwa na makali. Lakini nyakati zote ambazo Okwi alirejea pale Msimbazi akaenda kucheza, alikuwa anaonekana kuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo ukija kuchukua pia scenario ya Clatous Chota Chama wakati ameenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, naye hakuonesha ubora mkubwa huko, lakini aliporejea akaja akaonesha makali makubwa na akaonekana kwamba bado ni Chama yule ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi ya kuibeba timu. Kwa hiyo kipindi wanamsajili Simba, Miquissone wanamtoa kutoka Ahly kuja kucheza kwenye kikosi cha Simba. Mimi naamini walikuwa wanaishi na zile zama za historia kwamba kama Chama aliweza akaenda akashindwa akarejea kwetu akawa bora, kama Okwi alienda alafu akashindwa akarejea kwetu akiwa na ubora, inawezekana pia Miquissone naye tumchukue tuje tumweke kwenye kikosi chetu tuone kama ana kitu ambacho anachotuongezea. Na mimi nawapongeza kwa sababu wakati wanamrejesha hawakutaka kumpa mkataba wa miaka mingi, wakasema msimu mmoja unatosha kwake yeye kuonesha kile ambacho tunatamani kukiona kama kweli atakuwa nacho. Na ndio maana aliweka kipengele cha kwamba kama kiwango kitakuwa bora na kitawafurahisha watamwongezea mkataba. Kwa hiyo sasa hivi kiwango hakijafurahisha, naamini hii ni fair pote kwa Miquissone.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya majaribio.
Sio kufanya majaribio, yani mpaka tunakupa mwaka mmoja tukakuwekea kipengele cha kwamba kama uwezo wako uliopo utakuwa unafurahisha, kuna kipengele cha kuongeza mkataba.
Si ndio majaribio hayo?
Lakini hapana, majaribio ndio yale mchezaji unamchukua kwa msimu mmoja unamleta na baada ya hapo unamruhusu, kama kipindi kile Yanga wanafanya kwa Morrison wakati wanamleta kwa mara ya kwanza Tanzania, walifanya majaribio, yani kwamba bana sisi tunayo miezi 6 hii hapa, lakini hawakuweka hata hicho kipengele cha kwamba tutaongeza mkataba kama ubora utaridhisha.
Miezi 6 ilikuwa.
Kwa hiyo mimi
Niko poa kabisa, nashukuru Mungu.
Hebu tuambie reaction yako kwenye thank you ya Luis Jose Miquissone.
Cha kwanza nataka kusema unajua sasa hivi Simba tunataka kuanza timu yetu upya kwa msimu ujao. Kwa hiyo mtu yote ambaye anayepewa thank you ina maana sio kama alikuwa ni mbovu, ni mzuri. Kwa hiyo ili tujenge tupate wachezaji wazuri katika msimu unaokuja, wachezaji bora ambao watakuja kuitumikia Simba. Kwa mimi hapa kwa Luis kusema kweli toka arudi kutoka Morocco aje pale Msimbazi alikuwa bado hajaonyesha kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia. Luis wa msimu huu tofauti na Luis wa yule miaka ya nyuma ile kipindi kile na kina Chama kina nani na nani kipindi kile toka aje pale bado, lakini mimi kwa kwangu mimi na tathmini yangu mimi ninavyoiona Hawajakosea.
Ndio.
Kikubwa tunamtakia kila la heri anapokwenda.
Wametumia neno alikuwa na kiwango duni, goli amefunga Mapinduzi Cup tu.
Ni kweli. Alikuwa bado hajaonyesha nini ambacho kilikuwa tunaji. Unajua watu wengi tulikuwa tuna matumaini makubwa sana kuja kwa Luis katika msimu wa pili.
Na ukisajili mchezaji wa kiwango cha namna hii, lawama huwa zinaenda kwa nani?
Yule aliyemleta. Aliyemleta.
Kwa hiyo lawama hizi za nani hizi?
Aliyefanya usajili wake.
Ni nani?
Wanajulikana kwenye uongozi.
Kina nani?
Wanajulikana ambao scout wetu hao.
Si mkasema Mangungu hajahusika hapo.
Sisi kumsema Mangungu mimi. Mangungu sio kila sehemu anahusika, hakuna. Watu wanamuoneaga tu muda mwingine.
Sawa bwana, huyo ni Roger. Umeipokea ama unaikataa?
Imenishtua.
Imekushtua?
Imenishtua sana baada ya kuona Luis Miquissone toka alivyokuwa amekuja. Mashabiki wa Simba tulijua kabisa tunaletewa mtu kama kawaida kwa sababu tulikuwa tunajua kazi yake. Lakini kutokana na alikuja akiwa akionekana na uzito mkubwa, na mashabiki pia tukampa muda na uongozi wakampa muda akae sawa, lakini hivi mwishoni mwishoni nikaona amesharudi kwenye ubora wake. Lakini alivyoachwa nimeshtuka, lakini kwa sababu tuna kazi kubwa ya kuandaa timu, si haba, kwa sababu viongozi wenyewe ndio wamejua mahitaji, kwa wanamwacha wanajua watakuwa mleta atakuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi naona si haba kwa sababu tuna kazi ya kujenga timu.
Na Luis Miquissone mwenyewe kwa kile ambacho amekionesha, wewe binafsi unadhani ni fair kwake kuamua kuto kumuongeza mkataba, ama ndio vile kwamba sasa mnataka kuwa bora kama Yanga au kuwapita, ama mko sawa na Yanga?
Ndio. Mimi nadhani uongozi wanaona mbali zaidi kwamba kumwacha Luis Miquissone bado anaipenda sana Simba na ana mapenzi kabisa na Simba, ukiacha kulipwa mshahara lakini anaonekana kabisa anaipenda Simba. Hata akiwa katika kazi yake kucheza mpira anapambana sana. Kwa mfano hapa juzi juzi kipindi amesharudi tunaona sasa Luis Miquissone huyu hapa tulikuwa tunamhitaji, lakini sasa ndo ligi nayo imeenda ukingoni, na pia ukiacha ligi kwenda ukingoni, Simba kama Simba hatukuwa vizuri kwa ujumla katika timu nzima. Kwa hiyo wameamua kumwacha, si haba. Tunajua tunajenga timu, lakini katika kujenga sidhani kama wataacha, wakiacha watu wengi sana tukaleta wote wapya itakuwa bado shida tena. Msimu ujao tena tutakuwa tunabomoa.
Mtakuwa badala ya kujenga mnabomoa.
Kwa mfano wanavyozidi kuacha, wakiacha watu wengi kiasi kwamba msimu ujao tukawa na wachezaji wengi wapya, lazima tena tuwape muda, tusitegemee tena tutachukua ubingwa, itakuwa tena changamoto. Kwa hiyo kumwacha Luis Miquissone ndo maamuzi ya viongozi, si haba. Ngoja tuangalie wangapi wataachwa, wangapi wataingia.
Mnandi.
Yeah.